We, my apology go to Mulamwah. Woi Mulamwah, tafadhali forgive us. Hehe, Carsoni alitucheza. So guys, watu wenye tumekuwa tukifuatilia the love triangle between Mulamwah, Carsoni na mtu anaitwa Ruth K. Hey guys, acheni niwaambie, hatukusikiza side ya Mulamwah, tulisikiza tu Carsoni akikuja akituambia ati kuwa yeye Mulamwah amemkataa na amekataa mtoto wake, na guys, watu wengi sana wakachukia Mulamwah sana, ili hali watu wengine until today wanakuanga na machungu na Mulamwah. Ebu angalia mtu kama Senje. Senje I think for the last 2 years amekuwa akimchamba Mulamwah juu ya Carsoni, cause yeye mtu kama Senje ni sapota mkubwa wa Carsoni, na si Senje tu peke yake, hata mimi nimekuwa sapota mkubwa wa Carsoni. I really love her, yani huwa nampenda, lakini nilimpenda cause Mulamwah alimuacha na mtoto. Sasa tulisikiza Carsoni cause nakumbuka Carsoni akikuja kwa mtandao na kusema kuwa Mulamwah amemkataa na mimba yake, amemkataa na hata amedeny mtoto, akasema kuwa huyo mtoto sio wake. Sasa Carsoni aliji express or aliongea na watu wakamsikiza sana na watu wakachukia sana Mulamwah, ilhali Mulamwah aliongea, lakini Mulamwah hakusikika. Mulamwah alisema kuwa Carsoni ako na mtu ana date, ako na mbaba mwenye ana date. Kati ya kuwa na Carsoni Mulamwah kulikuwa na mtu mwingine alikuwa pale, alikuwa anapenda Carsoni, na Carsoni akakuja kwa mtandao na akarecord video na akasema kuwa Mulamwah anasema kuwa ana date mtu mwingine, ilhali yeye ako pure na anampenda Mulamwah na huyo mtoto mwenye ako na yeye Carsoni ni wa Mulamwah. Lakini Mulamwah mwenyewe 'cause alikuwa ashajua kuwa Carsoni alikuwa na mtu, yeye akasema kuwa he's not there again. Guys, na tulichukia sana Mulamwah. Kumbuka ile time Mulamwah, Carsoni kama amejifungua tu, hata hakuwa amemaliza mwezi mmoja, Mulamwah alikuja kwa mtandao na akaintroduce mtu anaitwa Ruth K, na akasema kuwa Ruth K ni bishti bishti. Alisema tu ni rafiki, hawakuwa wameanza kudate. But Mulamwah, hatukujua Mulamwah alifanya ile kitu kwa nini, so tulimchukia sana na tukamtukana na tukamweka kwa mtandao. Guys, mimi nakumbuka mimi mwenyewe nilimwongelelea Mulamwah vibaya sana cause nilisikia uchungu wa kuachwa na mtoto mdogo, ili hali Mulamwah alikuwa anaambia watu, sikizeni, Carsoni ako na mtu mwingine ana date. Anaweza enda kugawa aje upendo wangu? Mi nimempenda, nimemuintroduce kwa mtandao, kila mtu anamjua, mbona anaenda kunicheat na mtu mwingine? Lakini hatukumsikiza sisi, tuliona Mulamwah alikuwa anataka kukuwa na mtu mwingine. Na that is venye aliintroduce Ruth K, tukasema okay, si basi hata alikuwa in love with Ruth K kama bado akona Soni, but mambo haikuwa hivyo watu wangu. Sasa Carsoni alikuja kwa mtandao na akasema kuwa watu walikuwa wanasema kuwa ana date mwanaume mwenye anaitwa Eric Brings, na huyo Eric ni pastor. Ye mwenyewe akasema huyu ni pastor. Carsoni akasema huyu ni pastor, na huyu pastor mimi ni pasta wangu, ni mtu mwenye ananipea mawaidha ile time yenye niko chini, naongea na yeye na he have given me a shoulder to lean on. Akaambia Wakenya hivyo, nao Wakenya wakasema ukweli, hakuna mtu mwenye hataki a shoulder to lean on ile time yenye akona na stress, ile time ameachwa na mtoto, anataka mtu wa kukaa pale akuwe kama support system yake, hata kama hatampatia kitu but akuwe anajitoa kwake. My friend. Hehe. Sasa Watu sasa wakakuwa like okay, Mulamwah akamwacha akaacha Carlsoni, na ikakuwa Carlsoni anakuja tu kwa mtandao na kumuongelelea Mulamwah mabaya yake. Na on the other side Mulamwah akaanza kudate na mtu anaitwa Ruth K na wakapata mtoto pamoja. Sasa Carlsoni of late, I think like 2 months ago, unajua Carlsoni amekuwa akiishi kwa wazazi wake. Sasa Carlsoni akasema my love, mpenzi wangu. Sasa si Mulamwah, sasa ni mtu mwingine. Akakuja akatuambia my love, my rib giver ameniambia nitoke kwa wazazi wangu, atanikodishia nyumba, nitafute nyumba mzuri, atanikodishia na ataninunulia vitu za nyumba. Guys, tukaenda na Carlsoni, sisi kama supporters wake wa nguvu, kama mimi supporters wake wa nguvu, tukaenda na yeye tukafanya house hunting, tukapata nyumba. Carlsoni ndio huwa akanunua vitu, and all of a sudden tukaona tena Mulamwah na Keira, ule mtoto sasa wa Carlsoni. Sasa tukasema ai, ni kama basi Mulamwah ndio sasa anaitwa Rib Giver. Watu wakaanza sema angalia sasa Ruth K, watu wawili wenye wamejifunika blanketi moja, usiwahi waingililia, usiwahi ongea mambo yao, ndio huyo Mulamwah sasa wamerudiana. My friend, haikuwa hivyo. Na ndio tunaambiwa msikuwe tu mnaongea mambo yenye hamjui kwa mtandao, yani mnaropokwa tu ilhali hamjui kwa kina. So Carlsoni akakuwa sasa ana eka ule mwanaume mwenye anasema ni rib giver kwa mtandao, anasema oh, my man have given me flowers, my man have taken me to a dinner, my man ameninunulia keki ya birthday, my man have gifted me, my rib giver, my rib giver, rib giver mingi sana. Sasa hakuwa anamuonyeshana uso my friend, kumbe amemficha uso. Nao watu wa online ni akina nani? Unajua Carlsoni alikuwa anaenda anatoa picha kwa ile page ya ule pastor anaitwa Eric Biggs, kitu kama hiyo, Eric Biggs anaitwa Eric. Alikuwa anaenda anatoa picha kule, anakuja kuwafirisha watu kwa mtandao. So anachukua picha anakuja anazieka, lakini anaweka kiemoji cha love. Ki emoji cha love kinafunika uso yote. Kwa hivyo watu wanaona tu mwili, wanaona ai, huyu ni mwanaume mwenye so muscular, mwanaume mwenye amebuild, ako vizuri tena sana. Sasa watu wakakuwa like wanasema oh, Carlsoni ana date nani? Lakini sasa unajua kuna hao watu wanaitwa FBI wa mtandao. Hey, wakatafuta mpaka wakamjua. Kumbe Rib Giver ni nani? Unaona ule mwanaume mwenye Carlsoni alimkana, mwenye Mulamwah alikuwa anasema ndio ana date Carlsoni wakiwa wana date Mulamwah wakiwa na Carlsoni. Carlsoni alikuwa ana date huo mwanaume, Mulamwah akasema ana date mwanaume. Huo mwanaume ndio rib giver, ndio sasa Carlsoni amekuwa akipost kwa mtandao. Sasa watu wakaenda wakatafuta hizo picha wakakuja nazo. Watu si wajinga. Yaani mwanaume zile nguo tu zenye amevaa vizuri amepost nazo picha, ndio Carlsoni amekuja nayo akapost na picha na akafunika na emoji. Si watu wakaleta ule mwanaume akiwa mzima kama hana zile emoji, wakamtoa zile picha zote zenye Carlsoni alikuwa ameweka emoji wakazitoa. Sasa watu wakaanza sasa kurelate, kumbe huyu ni ule pasta mwenye Carlsoni alimkana, mwenye Mulamwah alikuwa anasema Carlsoni kuna mtu ana date. Eh? Guys, hata nimefeel uchungu sana, nimefeel I'm so sorry to Mulamwah. Oh my God, guys. May Mulamwah forgive us. 'Cause the guys, hatungesikia kitu yenye Mulamwah alikuwa anatuambia. Tulistudy na Carlsoni, tukaangalia side yake na hatukuangalia side ya Mulamwah. Guys, I'm so sorry. Guys, nimesema tena sitawahi sikiza side moja, nitakuwa nasikiza side ngapi? Mbili.
'Cause sisi tulisikiza Carolisonnie tukasema Carolisonnie hawezi fanya kitu hivyo, huyu msichana atako na mimba. Kumbe huyu mwanaume alikuwa anampatia pesa. Carolisonnie aliangalia pesa akasema, hai, huyu mwanaume hata huyu mwanaume ni mzuri, ananispoil. Kwa hivyo akipata huku kwa Mulamwah anaspoiliwa kule na ule mbabas mwingine. Mbaba ni bwana ya wenyewe na ni pasta. Pasta wa kanisa, pasta mzima alikuwa anagonga kitu. Pasta alikuwa anagonga kitu. Eh? Pasta alikuwa ananyandua Carolisonnie. Imagine. Na sisi hatukusikiza Mulamwah. Saa hizi ndio tunakuja kujua haya. For the last 3 years mpaka ile time Carolisonnie alikuwa na Mulamwah, yani amekuwa akinyanduriwa na pasta. Pasta mwenye ameoa bwana ya mwenyewe. Na Carolisonnie anakuja hapa anatuambia, "Oh my rib giver." Kumbe ndio anafichwa kama bangi, watu wangu. Hehe, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mulamwah, tafadhali, please kindly forgive us. Na mimi sitawahi saizi, I'm very very strong team Mulamwah na Ruth K. Guys, mimi yani sorry, I'm so sorry kama nimewahi chamba Ruth K, tafadhali Ruth K nisamehe. Ruth K, she's a very very good soul. Yani ule msichana ni very very good soul. Saizi ndio najua. Saizi ndio najua. Kimetulamba. Kimetulamba Carolisonnie, sijui tufunike, sijui tufiche wapi uso zetu. 'Cause yani nimeaibika sana. Nimeaibika. Carolisonnie amefanya tuaibike sana. Tumemsupport na wale watu wenye wametoa pesa zao kusupport Carolisonnie ati ameachwa. Hii, Carolisonnie ameachwa na mtoto. Acheni tumsupport, acheni tumfikishie 200K subscribers on YouTube. Kumbe Carolisonnie amekuwa akinyanduriwa na we, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, we wadaku. I'm sorry for that. I'm sorry for that. Hey, hey, imeenda. Imeenda watu wangu. We, acheni niachie hapo 'cause guys, nikiendelea kuongea hapa sitaongea vizuri kuhusu Carolisonnie 'cause Carolisonnie yani ametuaibisha sana. Yani ametuaibisha. Sisi kama watu wenye tumesimama na yeye. Watu wenye hii timu ya nini ya inaitwa Smart Girls. Team Smart Girls na venye hey, Team Smart Girl wamesupport Carolisonnie. Hey, that group have really really supported Carolisonnie. Na kuchamba Mulamwah nayo. Yani wamemchamba enough. Guys, I'm very very sorry. Ai, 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 ai. Kumbe pasta. Na unajua kwanza Carolisonnie alisema kuwa ule pasta alikuwa anamshika mkono ndio alikuwa anaenda kunini. Ile time walikuwa anakosana na Mulamwah, Carolisonnie alikuwa anamuita akiwa anaitwa light hand man wake, na anaambia Mulamwah akuje na mwanaume mwingine ama akuje na mtu mwingine ndio hii kesi waisikize wakiwa wote. Ili hali huu mwanaume mwenye anapelekwa akiwa anapeleka Carolisonnie wakaongea na Mulamwah, yani ananyandua Carolisonnie mbaya sana. Eh? Hey. We, acha niachie hapo 'cause we kuna mambo ingine huwa inastua. We. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tuonane in the next video ya udaku. Nawapenda sana. Bye bye. Much love.